Why should Kwale residents care? Sisi kama wakazi wa Kwale, kwa nini tunafaa kuwa na ile finance bill, finance bill, finance bill? Why should we care? Then tutaulizana sisi kama Wakwale, did our MPs listen to the views of the people of Kwale before voting? Hapo ni kumaanisha kama kura zishapigwa, au sio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo namna gani? Mko poa? Mko fiti? Jina langu ni Hamad Tenguri, mwakilishi wodi mtarajiwa katika wodi yetu hii ya Wang'ombeni. Biidhnillah, Mungu akipenda, inshallah 2027 nitakuwa pale katika debe na chama cha UDA. I want us to discuss the issue of finance bill 2026-2027, ambapo ni mswada wa ushuru wa bajeti ya Kenya mwaka 2026 mwaka 2027, because Alhamisi ijayo, Mungu akipenda, leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2026, so tuko na tarehe 10 ambayo ni kesho, then kesho kutwa Alhamisi kutakuwa na presentation ya hii mswada wa bajeti pale bunge la kitaifa Nairobi, na lengo kubwa itakuwa ni wale wabunge wamekalishwa chini na Cabinet Secretary Mbadi, aliye waziri wa fedha na uchumi, aweze kuwaambia mapendekezo katika bajeti ya serikali, lakini pia kuweza kuwaambia pesa tutatoa wapi ili miradi gani iweze kufanyika na serikali ya William Samoei Ruto. Sawa sawa, eh? So that is it. Basically, what is the finance bill? We need also to know who are the core players in this finance bill. Tujue haswa mswada wa kifedha ama mswada wa bajeti wa ushuru ni vipi na wahusika wakubwa pia ni kina nani. Tukishajua hapo, vitu zingine zitakuwa rahisi. So what is finance bill? Nasema finance bill is a law of the government on how to raise money. Hivyo tu. Yes, the law, sheria ya vile serikali inavyoweza fanya nini, kuokota ushuru. Na ushuru huu utaokotwa kutoka wapi? Ushuru huu utaokotwa kutoka katika shughuli za serikali ama shughuli za kitaifa ambazo zinafanywa na wananchi. Kwa mfano katika ushuru ambao tunalipa kwa wale ambao wameajiriwa katika kazi za serikali. Kwa mfano katika biashara, wale ambao ni wawekezaji wanaweza kuitisha vitu kutoka nchi za ughaibuni kuleta katika nchi ya Kenya, lakini pia wale wanaopeleka nje, ama pia tuseme katika wale ambao wana mashamba ama pia let's say mafuta, mambo ya manyumba, huko kote ndio pesa zinatoka. Umeelewana? So kwa lugha nyepesi ya Kizungu, tukitaka kuweka the name finance bill ili uelewe katika haya makadirio na pia katika yale matumizi na je itatoka wapi, tunasema the budget says how government wants to spend, alright, and the finance bill says how the government wants to collect that money. Hivyo tu. Waziri aliye cabinet secretary CS Mbadi mheshimiwa atasema serikali itataka kufanya A, B, C, D, E, F katika bunge la kitaifa, miradi kadha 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 tutafanya. Lakini pia hivi ndio vile serikali itaokota haya mapato tuweze kutimiza haya tuliyowaeleza kama serikali. Kwa hivyo who does what? Tumeelewana? Who does what? Hilo ndio swali la kwanza. Ni nani anahusika na anahusikaje katika kuhakikisha hili jambo litakuwa inavyopaswa kwenda? Wa kwanza ni Cabinet Secretary our National Treasury, ambaye hapa tunamuongelelea Mheshimiwa Mbadi. So alishawahi kuwa mbunge na shughuli za bunge anazijua zilivyo moto, lakini pia ameweza kuhudumu kwa mkakamavu mkubwa Katika hichi kitengo cha kulinda ushuru, lakini pia kuhakikisha ushuru unapatikana na kuweza kushauri serikali ni wapi na wapi nini kifanyike ili mambo yaende sawa. Kwa hivyo, je, majukumu yake yeye ni gani kama waziri wa uchumi? Kwa yeye anahusika katika kutayarisha huu mswada. Kwa hivyo yeye ndio mhusika mkuu na department nzima kuweza kuhusika kutayarisha huu mswada, lakini pia yeye pamoja na wale ambao wamemzunguka wanahusika katika kuweka makadirio, umeelewa eh? Ya how much revenue Kenya needs. Tuko hapa, tunaenda hapa. So ikiwa tuko hapa na tunataka kwenda hapa, tunakadiria vipi? Hii nitakupatia mfano kama vile kanyumba yako tu, una bajeti yako ya nyumba, labda mko watu watatu, kila siku mnakula kifuko cha unga, let's say nusu kilo. Kama ni mchele, ukisema mchele aina fulani tunakula nusu kilo, mchele aina fulani kilo moja kasorobo, kulingana na vile ambavyo tunapakia sisi, kama sisi tunakula tukishiba. Lakini ukisikia kuna wageni wanakuja, mnaanza kuja budget za wageni, wageni sawa, wakija tutawalisha vipi? Same thing na serikali. Sisi tunazaana kila siku, tunakuwa kila siku, nchi yetu inapata wageni kila siku, nchi yetu ina mapendekezo na kwenda wapi. So kama vile unavyokadiria bajeti zako ndani ya nyumba, ndio vile vile nchi nayo inakaa inakadiria mipango yake. Sasa hizi huyu waziri ana changamoto kubwa ya kuweza kukadiria Wakenya wote wanahitaji nini, madawa hospitali wanahitaji nini, miundombinu wanahitaji nini, usalama wanahitaji nini, mambo chungu nzima. So haya mambo yote kama baba mzazi aweze kuyakalia, ayapigie projection, alafu apeleke mapendekezo. Then akishayapeleka mapendekezo pale katika cabinet na katika parliament, yataweza kuangaliwa, alafu aweze kushauriwa na wengine na aweze kuweka mawazo pamoja, jambo liwe sawa. Lakini pia chengine ni kufika pale katika lile bunge, alafu aweze kutetea kile alichokiandika na kile alichokuja kukipendekeza. Kwa hivyo kazi yake kubwa ni kudefend the proposal before parliament committee. Kwa akifika anambia mwanangu ni hivi na hii nimesema iko hivi na iko sawa, kwa hivyo mimi naamini ikienda haya mambo yote tumesema hapa, Mheshimiwa Rais atatekeleza pamoja na wajumbe wengine ambao tuko katika serikali. Ushaelewa? Eh? Mtu wa pili huyo ni cabinet secretary tumemwongelea. Grupu la pili ambalo linahusika katika shughuli hii ni cabinet, lile jopo zima la mawaziri wote kama walivyo. Hawa mawaziri wote kazi yao kubwa ni kureview na kuapprove draft ya finance bill before itumwe katika parliament. Kwa hivyo ukiona kesho kutwa Alhamisi imepelekwa katika bunge, kumaanisha kabineti yote ama mawaziri wote wameshakalishwa, wakaambiwa bwana, ngoma iko hivi, wakaichanganua, wakaielewa na wakasema wenyewe twende nalo. Ushaelewa? Kwa hivyo kati yao hakuna hata mmoja atakuja akwambie sikujua, hiyo ilinipita, sikuielewa, kwa sababu wana muda wa kuisoma na kuiangalia mpaka waseme hiyo iko sawa, twende nayo. Kama kuna mapendekezo watapeana, tubadilishe. Lengo ni kwamba review the proposal bill, wataireview pamoja, alafu approve it for submission to parliament, alafu wataipitisha kwamba bwana, twende nalo, ngoma iko fresh. Cha tatu, takes collective responsibility for proposal. So ikienda pale Mbadi kama Mbadi, kitanzi tumemvisha yeye, lakini jopo zima la mawaziri wanajua kilicho pale ndani. Ushaelewa eh? Kwa hivyo wana take collective responsibility. Ushanipata eh? Kama washauri wa rais, kama wahusika wa nchi, kama viongozi tuliowachagua wakaweza kuwa nominated na president, watu walioamini wachapakazi. Kwa hivyo haya ndio wamesema tunaweza yafanya, tukapata hiki, kwa hivyo twende nalo. Au huyo ni mtu wa pili. Watu watatu ambao wanahusika katika finance bill, members of parliament, ambao ni hawa wabunge wetu, sawa, tuliowachagua kwa kura na kwa mapenzi mengi, tukataka waende pale bungeni watuwakilishe na waongee mambo yetu sisi kama wanajamii. Kwa hivyo MPs have one of the most important roles. They represent wananchi and expect to study the bill, collect views from citizen, debate it, amend it, approve it or reject part of it through public participation, ambapo it is a constitutional requirement. Ushaelewa eh? Kwa hivyo hapa koti lishapita, ametengeneza na timu yake Mbadi, amepeleka kwa mawaziri wenzake, wameangalia, then analeta pale katika bunge. Pale katika bunge akileta, wale tuliowachagua katuwakilishe sisi, nao wana jukumu ya kuiangalia ile story yote, lakini pia wana haki ya kusema sawa, tumeyaona, tumeyaelewa, wacha turudi kwa jamii yetu tukawasikize, bwana, ya kule kuna hiki na hiki kinakuja, mnasemaje?
Nafikiri jana tarehe 8, kwa wale ambao katika mitandao ya kijamii, kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 8 jana, umeona wabunge wenu katika areas tofauti tofauti. Sisi kama wetu hapa maeneo ya Matuga, ambaye ni Mheshimiwa Kasim Sawa Tandaza, aliweza kufanya ya kwake, aliita wananchi, akaweza kuwahusisha na mapendekezo kibao tu akapewa. Kama unavyoona katika mitandao yake ya kijamii aliweza kuweka pale, akasema kwamba bwana, nimekutana nao, tumezungumza, tumejadili na haya ambayo mmenituma nitaenda kuyawakilisha. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo kazi yake kubwa ni ku receive the bill of which washa receive, then kazi ya pili conduct public participation, warudi mtaani wasikilizishe watu zile story ambazo wamezisikia. Kazi ya tatu debate and amendment clause, waende wakatujadili sasa, wakalitafakari, wakalichanganua ile jambo kiundani, alafu vote for or against the bill. So watapigia kura kwamba bwana iko sawa ama yeye hatutaki, au ndo wataamua. Cha mwisho kikubwa ambacho kina muhimu zaidi ni kwamba they should always represent the interest of their constituencies. Yani kule anakotoka yafaa awakilishe matakwa na matarajio ya wale anaowawakilisha. Kwa hivyo nina imani kutokana na zile tetesi za kwamba finance bill si siri, iko katika mitandao, iko katika zile tovuti za wahusika, watu waliweza kuzidurusu, wakazisoma soma, wakaziangalia, na tukaona bwana wale ambao waliweza kupitia wakachambua wakapitia. So nina imani Mheshimiwa Tandaza pia alifanya hivyo hivyo kabla ya kesho bungeni ikasomwe vizuri, sasa isikie kwa mara ya pili akafanya ya kwake, ili watu wakaingia mitaani wakaweza kuhamasishana na stori zikatembea, na tuna imani kwamba uwakilishi utakuwa umefika vizuri. Then tutaulizana sisi kama Wakwale, did our MPs listen to the views of the people of Kwale before voting? Hapo ni kumaanisha kama kura zishapigwa, au sio? Kwa hivyo tuwashauri vizuri, tuwaongoze vizuri, tuwaulize maswali ambayo yana uzito kati yetu, ili waweze kufanya nini, kuona ule umuhimu wa tunachokifanya. Sawa sawa, eh? Baada ya hapo bungeni ikishasomwa, ikishafanywa mambo yote, ikija ikipita third reading, sasa inapelekwa wapi? Kwa rais. Kwa hivyo rais anakuwa mtu wa nne. The president does not draft the finance bill, ikumbukwe. Kwa hivyo ile mambo ya Kasongo, sijui mambo ya Ruto, sijui nini, Ruto sijui ametua, yeye hahusiki hata katika kuidraft, katika kuitengeneza. Pia yeye ataelezwa tu kama vile tulivyoelezwa sisi siku yake ikifika. Yeye ni mtu wa nne. So ona ilianza cabinet secretary mwenyewe na timu yake, ikaja kama waziri, ikapelekwa bungeni, wabunge wakachukua kwa sisi wananchi. After sisi wananchi wameijadili na wameridhika wabunge, ndio rais naye yaiona pia. Sijui tumeelewana hapo. So rais akishaiona sasa atapeana kitu kinaitwa final assent, yani signature, ridhaa, kwamba ruksa, kwamba hii iko sawa, atasign. Then kama haijamridhisha he can refer the concerns back to parliament. Sema hapana, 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 hii hatutaki maneno haya, hii no, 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 hii afu itarudi bungeni. Lakini pia he oversees implementation through government ministries. Madhali mshaandika hiki na hiki ndio mmesema mtafanyia wananchi, pamoja na mimi na manifesto yangu ya United Democratic Party of Kenya ambayo ni chama tawala. Si haya ndio tumependekeza, haya ndio wananchi mliwaambia, na hivi ndio tumekubaliana kulingana na manifesto yetu ya chama. Bas kila waziri avae njuga, avae tools za kazi, tufanyeni kazi tuweze kufanya nini? Kufikishia wananchi tuliowaahidi na tuliowatekelezea. Kwa hivyo sio jukumu la mtu mmoja, it's a collective responsibility. Kwa hivyo mambo kutia kitanzi mtu mmoja tuache. Si umeona imetoka wapi, kaenda wapi, kaenda wapi, kaenda wapi. So don't be incited, don't be fooled around. No. Gather information vizuri, gather your facts vizuri, jua limeteleza wapi, hii imechemka wapi. Then kama kuna tatizo la kunyorosha pale ilipoharibikia, ndio tunanyorosha hapo. Are we together up to there? Haya. How do finance bill or how the finance bill becomes a law? Inakuja aje sheria ndio sasa ianze kufanya kazi? Tunasema Treasury prepares proposal, government approves the draft, then bills are tabled the parliament on first reading, then public participation is conducted, then preliminary committee reviews the public views, then kuna MPs debate and amendment the bill, then kuna parliament votes, then kuna president signs it into law. Itapitia vitu nane kabla ipitishwe na ianze kufanya kazi mwaka ujao ama mwaka huu ukipenduka, mwaka serikali ni mwaka tulionao ianze kufanya kazi. Tumeelewana? Why should Kwale residents care? Sisi kama wakazi wa Kwale, kwa nini tunafaa kuwa na ile finance bill, finance bill, finance bill? Why should we care? Number one, we should care because finance bill Itaathiri prices of goods and services, vyakula, mambo ya kusafiri, mambo ya masomo, mambo ya kila kitu unachokijua wewe kitakuwa affected na hiyo finance bill. Jambo la pili, taxes paid by businesses. Tunaongelea zile biashara ambazo tuko nazo, ni za import, ni za export, ni za nini, ni za nini. Nimesikia so far kitu kinacho trend sana biashara za mitumba, biashara za simu, biashara za nini, hayo yote yataguswa kindani ndani na hiyo story ya finance bill. Chingine, employment opportunities, kazi, ajira pia nayo itakuwa imegusiwa hapa, kwa sababu mambo yakiwa mazuri, ushuru ukiwa mchache, mfanyabiashara atakuwa na nguvu ya kuendeleza wafanyikazi wengi, umeelewa? Na kazi zitakuwa vibarua viko. Cost of fuel and transport, mafuta yakienda juu, in case taxes zimeongezeka, then itabidi production cost pia itakuwa juu na kila kitu gharama zake zifanya nini, zitapanda. Then kuna housing and land related cost, haya mashamba na hizo mambo za manyumba, rent zitapanda. Nyumba ilikuwa shilingi 3,000, utaambiwa nyumba shilingi 5,000. Nyumba ilikuwa ni 10,000, utaambiwa nyumba shilingi 15,000, kwa sababu kila kitu kinafanya nini, kinasonga juu. Then kuna funding available for roads, health facilities, schools, water projects and other public services. Kwa hivyo kuna mambo ya madawa, mambo ya maji, mambo ya usalama, hizo vitu zote tu, yani kwa ujumla maisha ya kawaida ya mwananchi yatakuwa yako wapi? Yako katika jukumu la hiyo finance bill. Kwa hivyo hii haita affect ati mtu wa Nairobi peke yake, haita affect ati mtu sijui wa Kirinyaga peke yake, ita affect Mkenya yoyote. Kwa hivyo sisi tulio Kwale, walio Mombasa, walio wapi, walio wapi, walio wapi, sote hii inatuhusu. So the finance bill is not just an issue of one place, it affects every family in Kwale, in Nairobi, in Kisumu, anywhere. When MPs vote on the finance bill, they are making decisions that affect the cost of living, business opportunities, jobs, and development projects. Sawa sawa, eh? So citizens therefore have a right and responsibility to participate, ask questions, and hold their leaders, ambao ni elected leaders, accountable for the positions they take. Tumeelewana vizuri, eh? Kwa hiyo tuchukue jukumu, tuelewe hichi kitu ni gani, tuwashauri, tuwaambie na tuwaulize. Usingoje kiharibike ndio tuje tuseme haki yetu, haki yetu. No, tuko na muda na sheria zipo. Kwa hivyo kuna mambo yakifuatwa, kila kitu iko sawa. Tumeelewana vizuri, eh? And also nikwambie tu labda tofauti ya huu mswada huu tunaongelea, mswada wa ushuru wa bajeti ya Kenya na zile zetu za county, Kwale County Finance Bill. Unajua pia counties ziko na finance bill. Kwa hivyo as much as itakuwa sisi tunazungumza mswada wa Kenya nzima, pia counties zishapitisha miswada yao. Sawa sawa. Tofauti ni gani? Tofauti ni hivi. Unajua pia counties ziko na finance bill. Kwa hivyo as much as itakuwa sisi tunazungumza mswada wa Kenya nzima, pia counties zishapitisha miswada yao. Sawa sawa. Tofauti ni gani? Tofauti ni hivi. Both are part of the Kenya Public Finance Framework. Hii ya County Assembly na National Assembly. Sawa sawa. Lakini sasa National Finance Bill 2026 hii iko debated na inapitishwa wapi? National Assembly, ambayo hii ina deal na tax, VAT, excise duty, custom related taxes and revenue measures affecting the whole country, kama nilivyokuelezea. Ndio Alhamisi itazungumziwa. Tumeelewana? Lakini hii ya KCFB ambayo ni Kwale County Finance Bill 2026-2027 inakuwa prepared na county government ya Kwale, inapeleka mapendekezo yao kwamba bwana tutakafanya hiki na kulingana na manifesto ya gavana. Sasa kuna ya president na kuna ya gavana. Tumeelewana? Kwa hivyo hii pia inapitishwa katika county assemblies. Kwa hivyo kila gatuzi walikaa kivyao, ma MCAs wakachambua hili lao nao wakapitisha kivyao vyao. Ndio maana utapata ukija Mombasa County tuktuk zalipa hivi, ukija Kwale tuktuk zalipa hivi. Hayo ni maamuzi ya ma MCA wenu, sio Ruto. Tumeelewana? Eh, haya, ukija huku kwetu business permit, utaambiwa business permit walipa hivi, ukienda Taita business permit ni pesa hii, ukienda Kilifi business permit zalipwa hivi, ukirudi tu Nairobi business permit zalipwa hivi. Hayo ni maamuzi ya wapi? County government ambayo ni National Assembly nini, county assembly zetu ndio zinaamua vitu kama hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo ki Kenya ita affect zile vitu general, unga wa sima, mafuta ya taa, baiskeli zetu zitakuja zitauzwa bei gani kutoka China, kahawa yetu itauzwa bei gani kutoka Kenya ikienda kule, kihivyo. Kikenya kiapa Kwale Kwale ni sisi hawa tunaowekeza nao huku, nao wakija tunawapanga vipi, parking ya gari tutalipa vipi, ili county nao pia iweze fanya kuokota ushuru wake. Kwa hivyo ieleweke Hivyo. Kwa hayo machache, mpaka hapo tulipofikia, labda kuna kitu waona nimekisahau, labda kuna kitu waona nikiongeze, niambie katika comment section, kwa sababu sisi sote we are good students of internet. Tunasoma, tunafanya research, tuweze kujua nini tunafaa kufanya ili kwamba ile mihemko ya kisiasa isitubebe by surprise. Kuna mambo ambayo yanafanyika kwa sababu ya tu misukumo ya kisiasa, kwamba uko mrengo huu, uko mrengo huu, lakini haki na batili hauijui, ndiposa utachukua maamuzi ambayo si sawa kama kijana. Changu ni kuwashauri tu, tuweni vigilant, tuweni informed, lakini pia tuwe wepesi wa kufind out na kusoma na kufanya research ya hizi mambo. Haya mambo si mageni, ni mambo yamekuwa, ni mambo yanafanyika nchi zote. Kwa hivyo kwetu si jambo la kushangaza, si jambo geni, si jambo la ajabu. Unaona vizuri eh? Kwa hivyo mimi changu kikubwa ni kuwaomba utulivu, lakini pia kuwaomba muweze kushare hii video ifikie wakazi wengi wa maeneo yetu ya Kenya, ili kwamba tuweze kujifunza as young people. We need this information for us to work on the right directions, but also we need this information for us to take the right decisions, because information, knowledge is power. Unaona vizuri eh? So mimi I'll be vying for Waa Ng'ombeni Ward MCA 2027, and this is the reason as to why I want to kujisomesha kila wakati, to keep myself with so many information so that nikiwa katika hizo nafasi niweze kuchukua the rightful decision nikiwa with a very sober mind, najua nafanya hili ya maamuzi haya kwa sababu ya hiki ya hiki na hiki na hiki. Kikubwa zaidi niweze kuwashukuru wakazi wote wa Kwale, niweze kushukuru viongozi tulionao Kwale County kwa ukakamavu walioonyesha na utulivu ulio unaopatikana Kwale, lakini pia imani tulionayo kwao kwamba maisha yetu wanaenda kuyageuza yawe mazuri, na inshallah pole pole tu, baby steps, we are getting there. Rome was not built on a day. Ni pole pole tu, pole pole tu, jiwe baada ya jiwe, jiwe baada ya jiwe, tutafika tu ngazi kwa ngazi. Kama vipi? Hamad Tenguri ndio jina langu. Subscribe, like, share, comment, LavishHat TV, TikTok, Instagram, lakini pia hapa Facebook. Kubwa zaidi, naomba kura yako wewe uliye mkaazi wa Waa Ng'ombeni Ward. Mimi kikubwa civic education nitakuwa nawapatia bure. Kila jambo linapokuja na linawahusu, mimi elimu nitawaletea. Tumeelewana? Wako wale ambao wanajua tumefanya ile zoezi mitaani tukizunguka tukifundishana kuhusu haya mambo, lakini pia nyinyi ndugu zangu mlio katika mitandao ni muhimu mjue haya mambo yako hivyo. Kwa hivyo usidanganywe, kuna mambo mengi hapa yanawekwa ambayo hayafanani na ukweli. Kwa sababu gani? Wanajua tu watu ni wavivu wa kusoma, wanajua tu nikisema hivi nita trend, ndio maana wengi wanafanya vitu ambavyo si sahihi. Kikubwa zaidi, tupendane, tuombeane dua na Mungu atuongoze sote. Asante sana. Cheers.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hamad Tenguri, mkurugenzi mkuu wa LavishHat Enterprises, shirika ambalo liko based in Mombasa, in Kenya. Na lengo kubwa ya LavishHat ni ile kwamba majukumu na malengo ya kuweza kuhamasisha vijana ambao kwamba wameachwa kwa muda na viongozi ama na jamii na ile kutelekezwa na kuonekana kwamba ni watu ambao wamepotea, especially the coastal youth, the issue of radicalization, the issue of unemployment, the issue of insecurity, theft, and so many things. So I've took this initiative to come up with the LavishHat brand so that I can empower, motivate, and inspire the youth communally, piously, and in point of fact. So what I normally do, I have a contract with a dealer from Safaricom, whereby he has subcontracted LavishHat to give employment to the youth, among other things. So we normally mentor, inspire, motivate, guide them, and tell them what they're supposed to do. So like the team you're seeing behind me, these are my employees. It's a team of 20 guys that I'm mentoring now. And we normally do empowerment in terms of groups, in terms of communities. We have a SACCO, we have Lavish as a brand. We also have a sector of trying to give a platform for the youth to expose their talent. So in this talent exposure, if you are best in form of acting, you are best in football, you are best in whichever thing that you think you can do best, you just come to LavishHat, we give you a platform to showcase what you're good at. And at the end of the day, everybody of us and every one of us being youth will be able to say life has given it a try. So come to LavishHat, be mentored, be inspired before you expire.
Jina langu naitwa Peter Makanga.
Kampuni ya LavishHat ambayo iko chini ya uongozi wa Safaricom. Nimekuja kutarajia mengi kuhusiana na maisha yangu na pia vile ambavyo nitajipanga na pia kushirikisha wenzangu ambao wako nyumbani wana kazi kupata kuja jioni na wenzangu hapa ili tusukume maisha mbele, maana maisha siku hizi magumu kwa mitaani, waweza fikiria mambo mengine na pia waweza kukumbana na mauti yako huko mtaani. Kwa hivyo nimekuja hapa kujiunga na miezi kadhaa na mimi nitafika mbele kama wenzangu ambavyo wako.
Kwa majina naitwa Brenda Achieng Onyango, kampuni ya LavishHat. Tangu nijiunge katika hii kampuni ya LavishHat, imekuwa, I think it has been of benefit to me because it has given me the ability to expand my mind in sales, na pia imekuwa kwa umuhimu kwa wananchi wengine huko nje kwa sababu imetuwezesha sisi kuwapelekea bidhaa to the customers.
Kwa majina naitwa Peter Ndaro Mribe. Nakaa mtaa wa Bamburi, na siku hii ya leo ningependa kusema mawili matatu. Tangu nijiunge na hii kampuni ya LavishHat imenifunza mengi na ikanifanya niepukane na mengi huko mtaani. Kama unavyojua wengi wamepotea vijana, lakini ukijiunga na hii kampuni inakusaidia, inakuelimisha, inakukuza. Na tangu nijiunge nimefika mahali lengo langu lilikuwa nimeliweka, na naona hii kampuni ikisaidia wengi, ikitoa wengi waliopotea mitaani na kuwapeleka mahali wanastahili kufika. Na pia ningetaka kumshukuru kiongozi wetu ambaye ametuelimisha na kutufanya tuwe watu wanaoheshimika huko nje.